Jambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV. Mimi ni Adamu Hussein na tunakujuza mengi katika siasa za ulimwengu. Lakini miongoni mwa tuliokuwa nayo wakati huu ni Korea Kaskazini imedai kuwa takribani raia 800,000 wamejitolea kujiunga na kujiandikisha katika jeshi la taifa hilo kwa dhamira ya kupambana na jeshi la Marekani, na ni kutokana na kile wanachodai kuchoshwa na uchochezi wa Marekani ambao hauishi. Ikumbukwe kupitia kiongozi wao Bwana Kim Jong Un ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya majaribio na amekuwa akiyasimamia majaribio hayo ya silaha mbalimbali. Wengi wa wachambuzi wameona kwamba pengine ni ishara tu ya kuitisha Marekani kwamba isifanye mazoezi ama luteka zake za kijeshi pamoja na Korea ya Kusini. Taarifa zaidi zinasema kwamba takribani wanafunzi na wafanyakazi 800,000 kwa siku ya Ijumaa pekee walifunguka na kusema walitaka kujiandikisha ili kulitumikia jeshi la taifa hilo kukabiliana na Marekani. Na hii ni kwa mujibu wa gazeti la serikali la Korea Kaskazini Rodong Sinmun ambalo limeripoti taarifa hizo weekend hii. Madai hayo yanakuja baada ya Korea Kaskazini kurusha kombora la Hwasong-17 ICBM kujibu mazoezi ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini ambayo yanaendelea. Na makombora aina ya ICBM ya Korea Kaskazini yamepigwa marufuku chini ya maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na zoezi hilo linalaaniwa na serikali ya Korea Kusini, Marekani pamoja na Japan. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un kwa upande wake, yeye anaishutumu Marekani na Korea Kusini kwa kuongeza mvutano baina yao kwa kitendo chao cha kufanya mazoezi ya kijeshi ya pamoja. Ikumbukwe Korea Kaskazini ambayo mara kadhaa kiongozi wake Bwana Kim Jong Un amekuwa akieleza kwamba maadui ambao kwa upande wake ni Marekani wamekuwa wakionyesha hisia za kutaka kuwashambulia. Siku moja baada ya kurusha kombora lake la masafa marefu la nyuklia kama sehemu ya onyo kwa Marekani na Korea Kusini, vijana karibia 800,000 wa nchi hiyo waliamua kujiandikisha na kujiunga na jeshi hilo, na wameapa kufuta kabisa maadui na kuunganisha Korea kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Ripoti ya Rodong Sinmun ilisema kwamba vijana wa Vanguard waliinuka mara moja kujiunga na vita, na lengo lao ilikuwa kutetea nchi ya asili na vita vya kuangamiza maadui, inayorejelewa katika makala hiyo kuwa Marekani, mabeberu na wahaini vibaraka ambao wanajaribu kuharibu uhuru wetu na haki ya kuishi na kujiendeleza. Hata hivyo, imejiepusha na propaganda za serikali katika wiki za hivi karibuni kwamba chokochoko za Washington na Seoul zinavuka mstari ambao hauwezi tena kuvumiliwa, na kwamba Korea Kaskazini inataka kuonyesha inaweza kushinda uwezo wa kijeshi wa adui ambao ni Marekani na Korea Kusini. Nchi hizo mbili zilianza mazoezi wiki mbili zilizopita, mazoezi ambayo yalikuwa ni ya kijeshi, na Pyongyang imetaka kusitishwa kwa mazoezi hayo na kufanya mfululizo wa kurusha makombora na kuonya kuwa hali hiyo inaweza kuzidi kuwa vita. Picha zilizotolewa na ripoti ambayo ilitolewa siku ya Jumamosi zimeonyesha vijana wakisubiri kwenye foleni kutia saini hati katika mikutano iliyoandaliwa na serikali iliyofanyika siku ya Ijumaa kwenye ukumbi wa sinema na maeneo ya ujenzi. Nambari za uandikishaji wa kijeshi zinazidi kuongezeka kote nchini. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi kutoka katika mataifa ya Ulaya wanaamini pengine hizi ni propaganda za Bwana Kim Jong Un kutaka baadhi ya mataifa yaingie uoga kupambana naye. Lakini hata hivyo, taarifa zaidi zimeeleza kwamba vijana wao binafsi waliamua kujiunga na jeshi la nchi yao kwa ajili ya kupambana na Wamarekani. Katika taarifa iliyotolewa kwenye gazeti hilo imesema vijana wa Korea Kaskazini wameripotiwa na wameazimia kuwaangamiza bila huruma wafuasi wa vita ambao wanafanya jitihada za mwisho kufuta nchi yao ya kisoshalisti na kufanikisha kazi kubwa ya kuungana tena. Ingawa umri wa wale walioripotiwa kujiandikisha haukutangazwa, wanaume wote nchini Korea Kaskazini wanapaswa kuhudumu katika jeshi kwa angalau miaka 10 na wanawake kwa angalau miaka 3 kutokana na mfumo wa uandikishaji wa nchi. Ripoti hiyo inaonekana kuashiria kuongezeka kwa upinzani wa ndani ya Marekani na propaganda za Korea Kusini. Mara ya mwisho vyombo vya habari vya serikali viliripoti kampeni kama hiyo mnamo Juni mwaka 2020 wakati Pyongyang ikipanga misururu ya mikutano dhidi ya Korea Kusini na kutishia kushambulia Seoul ikiwa haitazuia vikundi kupeperusha vipeperushi vya kumpinga Bwana Kim Jong Un kwenye mpaka. Inafuatia ripoti ya vyombo vya habari vya serikali siku ya Ijumaa ambayo ilionyesha uwezo wa silaha za adui kwa watazamaji wa ndani kwa undani zaidi kuonekana katika miaka ambayo wataalamu walisema inaonekana kuwa sehemu ya jitihada za kuibua mvutano. Kabla ya kuzidisha uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Marekani na Korea Kusini mwaka 2018, uandaaji wa mikutano kama hiyo ulikuwa wa kawaida zaidi. Kwa kawaida walihusisha raia waliokuwa na mabango yaliyoonyesha shambulio la nyuklia dhidi ya Marekani na kauli mbiu ya kuwasambaratisha maadui. Wakati huo huo, tahariri ndefu kwenye ukurasa wa mbele wa Rodong Sinmun siku ya Jumamosi ya wikendi hii iliwasihi raia kuendelea kuvumilia shida na kufuata malengo ya ujenzi na kilimo ya chama tawala, huku mamlaka ikitengeneza silaha za nyuklia ili kuzuia mataifa ambayo ni maadui kwa upande wa nchi hiyo ya Korea ya Kaskazini. Mgogoro wa Korea Kaskazini na Korea Kusini ni wa kihistoria, na mgogoro huu kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ukishinikizwa na mataifa ya Ulaya. Marekani kwa upande wake ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa sambamba na wale wa Korea Kusini, lakini pia nchi kama vile Urusi, China na baadhi ya nchi kama vile Korea na baadhi ya nchi zingine zilikuwa katika upande wa nchi ya Korea ya Kaskazini, nchi ambayo inajiendesha kupitia mfumo wa kijamaa. Hata hivyo, kujiandikisha kwa wanajeshi hao 800,000 kunamaanisha kwamba huenda pengine nchi ya Korea Kaskazini inataka kufanya jambo katika kupambana na nchi ya Marekani pamoja na Korea Kusini au pamoja na nchi ya Japan, ambazo kwa pamoja kwa utatu wao zimeazimia kupambana vilivyo na nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Aidha, wataalamu wa mambo wanaona ni wakati ambapo huenda kukazuka mzozo mwingine ukiachana na hii mizozo inayoendelea sasa ya Urusi na Ukraine, lakini pia na mizozo mingine ya Uchina na Taiwan. Hata hivyo, wengine wakaenda mbali zaidi kusema kwamba endapo mgogoro au mapigano yataanza, ni wazi kwamba ni mvutano ambao umesababishwa na nchi kubwa za ulimwengu, wengi wakiitaja Marekani, wakiona kwamba kama Marekani isingekuwa inafanya mazoezi ya kijeshi karibia na nchi ya Korea ya Kaskazini ama katika karibu na mipaka ya Korea Kaskazini, pengine Korea Kaskazini isingekuwa na mvutano na jirani yake Korea ya Kusini. Mtazamaji wa The Hill TV, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kusihi uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani, ambapo tutakuwa tukikujuza kila siku ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikujuza yote ambayo unastahili kuyafahamu kila siku.